Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wasanii watatu wakiwamo Rutyfiya Abubakar maarufu kama Amber Rutty wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka manne ikiwamo mashtaka mawili ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Washtakiwa wengine ni Saidi Bakari na James Charles. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka hayo Ijumaa ya Novemba 2 mwaka 2018 na wakili wa serikali mwandamizi Nasoro Katuga mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Augustine Rizile. Akiwasomea mashtaka hayo, Katuga amedai mshtakiwa Rutyfiya Abubakar Oktoba 25 mwaka 2018 ndani ya jiji la Dar es Salaam alimruhusu Saidi Bakari kumuingilia kinyume na maumbile. Katika shtaka la pili, Katuga amedai mshtakiwa Saidi siku hiyo alifanya mapenzi kinyume na maumbile. Shtaka la tatu la kuchapisha video ama picha za ngono ambapo linamkabili James Charles ama James Delicious akidaiwa kati ya Oktoba 25 mwaka 2018 alisambaza video za ngono kupitia makundi ya WhatsApp. Shtaka la nne ni kusababisha kusambaa picha za ngono linalomkabili Amber Rutty na Saidi Abubakari Mtopali ambapo anadaiwa kati ya Oktoba 25 mwaka 2018 walisababisha kusambaa picha za ngono kupitia makundi ya WhatsApp, kosa ambalo wamesema si kweli. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, wakili Katuga amedai upelelezi wa kesi hiyo hujakamilika, wanasubiri taarifa za kitaalam kuhusu picha hizo za ngono za Minato. Washtakiwa wamepatiwa masharti ya dhamana ya kuwa na wadhamini wawili kila mtu na kusaini bondi ya shilingi milioni 15. Pia wadhamini wawe na vitambulisho vya taifa pamoja na kuwasilisha hati zao za kusafiria na wasitoke nje ya Dar es Salaam bila ruksa. Hata hivyo, mshtakiwa James Delicious aliyefanikiwa kutimiza masharti ya dhamana, huku Amber Rutty na Saidi Bakari Mtopali wameshindwa kutimiza masharti na kupelekwa gerezani. Kesi imeahirishwa hadi Novemba 12 mwaka 2018.